Kwa siku ya leo tutaongea ni mambo kama kawaida. We are all about family, social life and culture. Kuna kitu niliona ku TMZ. TMZ kama mjue ni the biggest celebrity blog.
Business.
Wanatiaka ma news sana za Amerika. So napenda kufuatilia pale njuu ya kujua news nini njo inapitikana mudunia. Huyu dada anaitwa Cameron Diaz, anachezaka sana mafilme bamingi benu, pengine kama mnamwona mtamkumbuka. Alifanya interview not long ago, akaongea kwamba tunapashwa kujifunza kunormalize macouple mundoa kulala chumba tofauti. Unaweza kukuwa na machumba tofauti kwenyewe, pengine uko na chumba yako ingine mule mnyumba na bibi yako uko na chumba yake kwenye anaenda kupumuzika bila we kukua all in the Mi najua mtaipiganisha hii ya ide, mais alileta kitu kenyewe. Sometime it happens. Sometime it happens.
Due to cheating.
Isiyo cheating, Mama Chloe.
There is something that happened.
Sometime Anyway, no problem. Anasema ni mzuri kunormalize macouple sometime. Ka unaoana na mwenzako unaweza kulala mchumba yako na yeye analala mchumba yake. Sa mnatafuta kukua together again, mnaenda mchumba yenu, the main room. So what is your opinion about it?
So how many rooms do you have?
Weka comment yako mu comment section na utasikia comment ya Mama Chloe hapa.
Chambre tofauti. Hiyo ni kutia shetani mu nyumba. Unapatia kwanza wanasema mwanamke na mwanamke bakishwana musilale bila kumaliza bisirani juu shetani ataendelea kuingia katikati yenu. Koma wewe utakamata sasa njoo ushetani no mukari antukuna mupermettre chambre yangu kule, chambre yako kule, tukita tendo la ndoa tunaingia kule. Ah, boza barishe.
Not all the time. Hamaanishi kama all the time. Anamaanisha kama sometimes you just want a break.
It's a culture. If you want a break, you go to your hometown. Nakamata vacances. Unaenda antuka hiyo culture, hiyo culture hapana. Moi je suis pas pour ça.
Haiko culture. Anasema ya kwamba tunaweza kunormalize.
Njo yenye anataka kuleta. La plupart yenye wanabifanyaga, they are do, it's do, it either one of them but may cheat, na akisha kumaliza kucheat unaona kama haumutrust bibi yako au bwana yako, unaingia mshambre ingine, wengine wanaingia mshambre za watoto. Sasa kama mko na mashambre za mingi, unakamata shambre yako unamwacha bwana na kwa kule, au bibi bwana unakutanisha kwa na habara lake aishaingia mshambre yake. Juu ya nini? Deja hamna tena mapenzi.
But sometimes unakosana, Mama Chloe, and you just want to take a break in the middle of the night.
Na sometimes it's in, I will not sit.
Mwe wale mnaanza kosana karibu mpigane mangumi.
That might say I will not allow it. I will not allow it.
Can't you allow like mwenzangu uende mengine mwile room take a break?
To take a break for what? This is it's for better for worse.
No, let's say.
This is for better for worse. There is no breaking. If you wanted to take a break, you stay at your parent house.
But this is hivi vitu anaongea haiko vya abnormal, unajua haiko abnormal.
Hakuna break. Talk true. But it happens.
Sometime kwa bazazi yetu zamani, Mama Chloe, bakikosana ulikuwa unaona pengine papa nenda kusalo analala, wala mama nenda kusalo analala.
Balikuwa na chambre ngapi?
This is the same thing she's talking about.
Yeah, but salon itakuwa comfortable kama kitanda na chambre.
But sometimes watu wengine wanakuwa too comfortable kulala kusalo mpaka anafanya kule miezi na miaka.
Hapo inakuwa deja voilà, juu hakuna mwingine mmoja wawili kwa mwana anajishusha apandishe alete mwenzako, au kuna mwingine mwenye mmoja anapaswa kujishusha mu relation.
No, sike hivi vya kujishusha, it's easy said than done.
Muna
Kwa mwingine eko too proud.
is either unataka nini? Unataka kujenga, kama utaki kujenga, endelea with your proud. It will end in divorce. But if you want it, you cannot allow kila mtu na chambre yake ngo ku break. Break for what? Did you sign up for break?
It's not break. Unakamata tu, unaona sometime unakuwa na ile heated argument, eh? Munakosana, inakuwa very hot.
Take a vacation. Kamata vacation.
But anakamata vacation munani mu room ingine.
Hapana. Sasa unamwona asubuhi na magharibi.
Yes, but unaenda mwile room ingine inatosha ile tension.
So what? Yeah. But why give kupatia sheitani njia ya kuingia katikati yenu kuendelea kuvitu viendelee vikuwa vya mubaya. Juu senye kunaenda kule mshambe Haumwongeleshi. Ile amwongeleshi na yeye amwongeleshi, mko mna hit tu mwabote vichwa vigumu. Mujishushe chini, mwongee solution ni kitu gani, tatizo liko wapi, mwombe ni misamaha. Chambre tofauti, c'est pas une culture que je supporte na sitaisupportaka na sisupportage bibi na bwana kulala bila kutengeneza maproblème zenu.
But vinapitikana and people are living in this kind of situation for many years.
Oui. Ona, tunaweza tukashu
Na bamingi bazazi zetu wanakuwa wana claim ya kwamba mariage yangu ililast long na mimi nilisupporte hivi vyote.
Sinjo pale nakutana na bwana anaanza jendea nje.
Unasikia?
That is one of those things that I wanted to talk about. Why do they cheat? Why do a woman and or a man cheat?
Maki unamaanisha akienda mwile room ingine kuko high possibility ya kusema anaweza cheat.
Of cheating, of course, because either mwanamke ana lack, you want something, you want comfortable, you want safeness, you want love, you want care, hauipati, ushaingia mchambre ingine, ule bwana naye anataka vile vile. Bina mtu mwingine wa nje akianza kukupatia, unaenda nje. Njo ngasema hiyo chambre ni Satan iko naingia mundoa yako. Hiyo chambre isikue, ni kama utaifanya garde-robe, kama utaifanya kitu gani, hiyo chambre isikue. Pour moi, je supporte pas.
Manake hata kama mko nakosana vile mko heated, make mko tu paka pamoja na kisi na vile njo vinakuwa unashtukia mwenzako asha kurusha kofi.
Muko heated da Marciara, unakuwaga heated for how long? Unakuwa heated for how long? You can go for a walk.
But you can take that walk and sit in the room, in the other room.
Damasi, ukishaingia mwa ile chambre, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ungali heated. Kibanjo ile chambre inakuwaga sasa safetyness, it's okay.
Safetyness for nani kuona kama it's okay, yeah.
Yeah, now we can just, tunaweza tuishi tu hivi, kila mtu mchambre yake na maisha yaendelee. Maisha iko naenda, maisha iko naharibika.
Maki unamaanisha ile kukua mu same room there is high possibility ya kwamba mnaweza make up.
So possibility to talk to each other, yeah, muna make up. At the end of the day, kale kajoto katafanya umoya aongeleshe mwingine, unaona?
Yeah.
Juu ile chambre ina séparer na kulala na visirani sio vizuri. Kulala na kisirani cha bwanako au bibi yako anakusirikia sio mzuri.
Alafu kama in the middle of the night 0 heure 3 heures nani njo mnakosana, unatupiana kamaneno, maki vile njo bitakushindisha kulala usingizi.
Ongelesha naye
Sunaweza kulala kisha mna make up in the morning.
basi. Yeah, you can do. Hakuna kama ni usiku, lakini sio aseme ngo uvipatie muda mrefu. Unaona kama hivyo vya machambre, utahamisha manguo, unaona?
Yeah.
Kama siku unaona nani na watoto wako wanaviona, ni kitu kenye inakuwa culture sasa.
Yeah.
Unaona? Il faut tuéviter hivyo vitu.
Unakuta watoto wako nao wanatoka pale wanaenda ku continue the same thing that uliwaonesha.
The same thing. Na kikia sasa kwako, mama, niko na chambre yangu.
Anakutana na mtoto mwenye kwabo abakuwa raised like that, yeah.
Unaanza jua niko na chambre yako. Jua umalize na bwanako. Ulifaa kubimaliza.
Unasabu kama aliviona kwabo, yeah.
Unasema kama alivyoona kwako.
Ni idea ya kubomola na sio ya kujenga, eh?
En tout cas, ni idea ya kubomola, sio ya kujenga, ni idea ya kuleta behavior of cheating. Ni idea kama mko mseparation ni sawa,
Na ni idea ya kusema kama kuko problem, you don't want to really settle it down, unaenda tu mwile chambre, unakuwa too comfortable there without thinking of making up.
comfortable mwa ile chambre na bwana anakuwa yeah, muna avoid each other.
Yes.
Mnakuwa sasa hamtaki kuonana juu uko na chambre yake, uko na chambre yake.
Yeah. Actually, nami naona kama ni bad idea kwa juu it's like unaenda kwa kazi, unarudia, unaingia mwiyo chambre. Unaingia tu mu kitchen, unabeba chakula, unaenda tena mwiyo chambre, unaongelesha tu batoto hivyo hivyo, yes.
So anakuwa nini? Zinaisha kwa ibeli.
Inakuwa kama ni nyumba ingine, yeah.
Ni nyumba ingine. Hauko tena bibi na bwana. Ni yani ni mnachangia tu ma responsabilité basi. Na batoto bako naviangalia.
Lakini topic nayo ni nguvu because sometimes you just unakosana na mwenzako, you just don't want to see them or feel them or hear anything yenye wanasema, unaona.
Understand, go for a walk.
Sometimes unaenda kuwalk, unarudia the same tension.
Uende mzuri sana kujua kenye unataka mundoa.
Yeah.
There is a goal in getting married.
The same thing that we are saying that kama upendi kusamee na ku sometimes to swallow some bullshit, don't get married. Because kuna vitu vingine utaona kabisa you biko beyond you, but una choose ku look away kwa juu ni bunyumba unapasha tu kusamee na kujisacrifier.
You have to swallow, my sister. Yeah. Yeah. Ni sacrifice.
So guys, that was it for today. Kama una support hii idea, please let us know. Na kama haui support pia, let us know.
Yeah.
Your comments, your likes and the share Is what that is, inakuwaga inatumotive. Asante sana, we see you in another video. Bye.